Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa wema wako. Sante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Sante Bwana, sante Yesu, tuna kila sababu Bwana ya kusema asante Bwana. Mtu unaweza kumwambia Mungu asante asubuhi ya leo. Bwana amekuongoza, Bwana amekulinda, Bwana amekuhifadhi, Bwana amelinda hata jamii yako asubuhi ya leo.
Asante mfalme wa wafalme, asante
Unaweza ukamwambia Mungu asante.
tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Baba yangu asante.
Asante kwa wema wako,
Asante tegemeo letu.
sifa sema kwamba
Asante Mungu wa uzima. Asante mtetezi wetu. Katika jina la Yesu Bwana, tunashukuru Bwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Unaonekana wa uzima.
Tunashukuru kwa ulinzi. Tunakushukuru kwa afya Bwana ambayo Bwana umetupa.
Ninakushukuru kwa kuwa umenitetea na kuniinua.
Tunakushukuru mtakatifu Bwana. Asante Baba yangu. Asante hata kwa sababu ya watumishi wako Bwana ambao wanaenda kuongea usiku wa leo Bwana, ambao wanaenda kuhudumu siku ya leo Bwana.
Ninakushukuru kwa kila jambo Bwana Bwana.
Ninawainua machoni pako Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa matendo yako makubwa ambayo Bwana unazidi kutenda ndani ya kanisa lako Bwana. Baba yangu nakushukuru.
Tunakushukuru wewe Bwana wa mabwana,
Ubarikiwe Bwana, utukuzwe asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus we pray and trust.
tunakushukuru maana unaweza unatenda mambo makubwa.
Somebody can clap kwa Mungu. Mnaweza kumpigia Yesu makofi mazuri. Unaweza kumpigia Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Thank you, praise and worship. God bless you. You may get to your seat. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaribisha mtu katika ibada ya siku ya leo. Karibisha mtu katika ibada hii ya siku ya leo. Amen. Karibisha mtu alafu karibisha mtu. Make sure umemleta kwa kiti cha kwanza, kiti cha mbele hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibisha mtu katika ibada ya leo, asubuhi ya leo. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Asante kwa nafasi hii ambazo tumeweza kupata asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo napenda kumuinua director wetu wa youth, amlete mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kuzungumza na sisi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tumpigie director makofi mazuri, tumshangilie director. Karibuni sana director. May God bless you.
Amen. Amen. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Enoko agongwe mbuya morae. Asante kwa kuja kwa ibada kwa muda, wale ambao tumeweza kufika kwa muda. Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana. Basi ni wasihi tu mpate sehemu tu mkae, tuko na wageni, si wageni sana, ni wageni wenyeji. Hawa ni viongozi wetu wa vijana kutoka kwa mkoa, wameamua kututembelea leo. So wakiwa hapa wanatubariki kwa neno la asubuhi. Baada ya hapo tutakuwa tunabarikiwa nao mpaka tumalize ibada. Hata watakuwa wanatembea hapa kwa compound hapa hivi wakiangalia vile kanisa letu liko kwa maandalizi ya mkutano wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukimwona amepotea naelekea huko, mrekebishe, muonyeshe vile inafaa atembee. Otherwise, bila kupoteza muda, naomba tunichukua muda huu ni wasihi tumsimame, alafu nikasihi Noah akamlete Director Kerario, yeye mwenye ako na suti kubwa, akaweze kutubariki. Amen. Tumshangilie anapokuja tafadhali. Tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Asante. Thank you. Tuamini. Mfalme Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa na ibada, maana umetubariki na umetuandalia siku hii eti kwamba ukaweze kutulisha sawa sawa na mapenzi yako. Bwana, tumekuja tufanyie mapenzi yako, uinuliwe upewe sifa, maana wewe ni Baba. Mtumishi wako Bwana Ukamfunike, ukampe mafuta mabichi, akaweze kuwa baraka kwa kanisa lako na kwa wapendwa wako. Wewe ndio Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen.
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 Karibu.
Asante. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usalimie jirani yako kwa niaba, mwambie Director Kerario amekusalimia. Mwambie jina Kerario. Alafu mwambie umependeza. Mwambie umependeza. Ya Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uzuri wa kukaa katika uwepo wa Bwana. Basi kwa wale ambao wanifahamu, maybe ndio mara ya kwanza tumeonana na wao. Lakini mimi katika kanisa hili mimi si mgeni. Nilishashiriki ibada huku, nilishakuja huku mkutano wakati wa crusade nilikuwa hapa. Mwaka mwingine pia Regional Conference East Nyanza ilifanyika huku, nilikuwa huku. Kwa hivyo mimi si mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya dakika 30 nataka tufunzane kidogo mambo machache. Nilikuwa na tafakari nilipoambiwa kwamba nitakuwa na neno la asubuhi. Namuuliza huyu Mungu, sasa kanisa lako la PEFA Cathedral Kegonga, watakaofika asubuhi hiyo, Mungu nitawafunza nini? Lakini Mungu ni mwema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Akanipa somo ambalo nahisi ya kwamba ni somo muhimu sana, ambalo kila mmoja analihitaji, awe mama, awe mtoto, awe kijana, anahitaji somo hili maana litamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninafikiria asubuhi ya leo tufunzane kidogo tu kuhusu somo ambalo linasema hekima. Kuhusu hekima. Hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wote wa Kristo, watoto, vijana, akina mama, wazee, wote lazima tutembee katika hekima. Hatuwezi tukaliendesha kanisa la Bwana. Hauwezi kuongoza familia, hauwezi kuongoza watu. Hata kama wewe ni kiongozi wa kina mama, kiongozi wa vijana, kiongozi wa watoto wadogo wa Sunday school, hata kiongozi pale nyumbani, lazima utembee na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na hekima iko aina tatu. Kabla tuangalie hekima iko aina ngapi, tujue kwanza hekima ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wanaandika, nimependa watu wengine, washirika wengine, watumishi wengine wanajiandaa kutoka nyumbani, wanajua wanakuja kanisani na wanakuja kusoma. Maana ukweli kanisani tunasoma, si ukweli? Pamoja na mambo yote ambayo tunapitia hapa, tunakuja kusoma mambo ambaye yatatusaidia mbeleni. Kwa hivyo tunapokuwa na kalamu, kitabu na Biblia tunasaidika. Kwa hivyo wale wanaandika, somo ni hekima. Alafu naomba radhi, maybe wengine wanasema hatumjui jina, lakini ninaitwa Kerario Samuel Peter. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nimetoka katika kanisa la Pefa Potters katika wilaya ya Bukure Ikerege, chini ya Kasisi Joseph Masire. Hapo ndo nashiriki katika wilaya ile. Mimi ni director wa vijana. Basi hayo yanatosha. Sasa mtu hata akikuuliza anayezungumza ni nani, utamwambia Kerario Samuel Peter. Kwa hivyo kwa wale ambao wameandika, asubuhi ya leo ni somo la asubuhi. Somo la asubuhi ni la kufunzana. Nimesema hekima ni nini? Wale ambao wanaandika, hekima Ni elimu au ufahamu, ni elimu au ufahamu unaotokana kwa, ni elimu au ufahamu unaotokana kwa kusoma kwingi, unaotokana kwa kusoma kwingi katika elimu mbalimbali. Ni elimu au ufahamu unaotokana kwa kusoma kwingi katika elimu mbalimbali. Kwa hivyo hekima ni ufahamu ambao tunaupata kutokana na masomo mbalimbali. Na hizi hekima, kuna aina tatu za hekima. Unaweza ukapata hekima kutokana na masomo yale tuliyofunzwa tulipoenda shuleni. Kuna ile hekima ambayo tulifunzwa, ulisoma, ulienda darasani, ukatoka darasa jingine ukaenda jingine. Katika lile darasa ama masomo ulipofikia, hiyo ni hekima. Nyingine ambayo ni hekima ya kimungu, hekima ambayo tunafundishwa duniani, tunafunzwa na mwalimu, tunaendelea, tunaipata ili kuitumia. Ndio maana kuna mtu amesomea hekima ya kuwa daktari, mwingine anasomea hekima ya kukuwa mwalimu, mwingine anasomea hekima ya kufanya uhandisi. Hiyo ni hekima ya kidunia, ni hekima ya kibinadamu ambayo tunapata ili ya kwamba tuendeshe masuala ya dunia hii. Hiyo ni hekima ya kwanza. Lakini kuna hekima nyingine ambayo haihitaji kwenda shuleni. Kuna hekima nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anakupea, ambayo hata kama mtu hajaenda shuleni, Mungu anampa hiyo hekima ambayo mwanadamu hahitaji kukuonyesha, hekima ambayo inatoka mbinguni, ambayo hata yule ambaye hakwenda shuleni anatembea nayo. Na hiyo ndio hekima ambayo ninazungumza asubuhi ya leo, ya kwamba hekima ya Mwenyezi Mungu. Kuna ile ambayo watu wanatumia, hiyo ni ya duniani, hekima ya kwanza hiyo mtu anaipata kwa sababu ameenda shuleni. Lakini kuna hekima nyingine ambayo tunahitaji kama kanisa. Kuna hekima nyingine ambayo inakuja free, haina school fees, haina kamati, haina kufundishwa. Hiyo inatoka mbinguni, hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo anatufundisha, na ndiyo hekima ambayo nimeileta asubuhi ya leo, ya kwamba kama kanisa la Kegonga tunahitaji hekima ya Mwenyezi Mungu, tutembee nayo, kwa sababu tukitembea na hekima ya Mungu hatuhitaji vikao, hatuhitaji masuala, lakini tunahitaji yale Mungu atupeleke mbele. Hekima ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Naomba tusomewe Wakorinto. Kwanza tusomewe Yakobo 3:15. Yakobo 3:15. Yakobo 3:15. Yakobo 3:15. Sema hii sasa ni hekima ya kidunia hii. Hekima hiyo sio ile shukayo kutoka juu, hii ambayo tuko nayo hapa duniani, hiyo ya kibinadamu. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia. Si niliwaambia kuna hekima ya duniani? Si ni kweli jamani? Hekima ya kibinadamu ni ya tabia ya kibinadamu. Na hata wakati mwingine hekima hii ndiyo tunasoma, lakini wakati mwingine ni hekima ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujamuona profesa amekunywa pombe ameanguka kwenye mtaro? Si 2:6 mpaka 7. Nafikiri ni 6:3, si ndio? Wakorintho wa kwanza 2:6-7. Hebu niweke hapo jamani. 1 Corinthians 2:6-7. This is 1 Corinthians 6:3. Ehe, very good. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Kumbuka ile ya kwanza niliwaambia ni hekima ya kishetani ya dunia. Lakini hii ya pili katika Wakorintho wa kwanza 2 hiyo inasema walakini iko hekima tusemayo katika wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Twende 7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Bali twanena hekima ya Mungu. Yakobo tukaona hekima ya dunia, lakini hekima ya Mungu katika Wakorintho 2:7 Biblia inasema ya kwamba hii bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa. Hekima hii ya Mungu ni hekima ambayo imefichwa. Wale ambao wanaifahamu ni wale ambao wameokoka. Wale ambao wanaifahamu ni wale ambao wanamjua. Wale ambao wanaifahamu ni wale ambao wanaielewa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hiyo hekima ambayo Mungu alisema ndiyo nanena asubuhi ya leo ya kwamba kama kanisa tutembee na hekima hii ambayo baba yetu aliazimu ya kwamba vijana watembee nayo, watoto watembee nayo, viongozi watembee, maana Bwana aliazimu ya kwamba tangu milele hekima hiyo tutembee nayo. Aliazimu tangu milele, tangu milele Bwana aliazimu katika utukufu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tembea bila hekima ya Mwenyezi Mungu. Kanisa haliwezi likakuwa bila hekima ya Mwenyezi Mungu. Mama hawezi kuongoza familia kama hana hekima ya Mungu. Mzee hawezi tangulia watoto wake kama hana hekima ya Mungu. Kanisa, hata wachungaji, viongozi hawezi wakatawala kanisa kama hawana hekima ya Mungu. Wakitawala kanisa wakiwa na hekima ya kibinadamu, kanisa litachanganyikiwa, kanisa litakuwa na sarakasi. Kiongozi akiongoza washirika ana hekima ya Mungu, anaongoza na hekima ya kibinadamu, wale watu ambao wanaongoza wanachanganyikiwa. Kiongozi yeyote yule ambaye hana hekima ya Mungu anapokuwa anaongoza hakuna utaratibu, lakini anapopatikana mmoja yule ambaye anaongoza akiwa na hekima ambayo Baba aliazimu kutoka mbinguni, anapopatikana hata mmoja ambaye ana hekima ya Mwenyezi Mungu, wacha nikwambie, kuwa na hekima ya Bwana unakuwa na matumaini mema, tunakuwa na faida, tunakuwa tunapanua kanisa kwa sababu anayetuongoza ako na hekima ya Mwenyezi Mungu. Na asubuhi ya leo kama PEFA KEGONGA, asubuhi ya leo kama Cathedral, acha Bwana mabwana, mfalme wa falme, Ebeneza aliye juu mbinguni, achilie hekima katika jina la Yesu aliye hai. Atupe hekima. Singetaka kwenda kwa sababu ya muda jinsi ya kupata hekima ya Mungu, lakini andika, nitaenda haraka. Andika hii, jinsi ya kupata hekima ya Mungu, na hiyo ndio tutatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, hiyo ndio tutatembea nayo, jinsi ya kupata hekima ya Mungu. Hivyo kwa nao wanaoandika, wa kwanza andika kufahamu dhamani ya hekima, kufahamu dhamani ya hekima na kutoidharau. Kufahamu dhamani ya hekima na kutoidharau.
Mithali 14:6. Kufahamu dhamani ya hekima na kutoidharau. Mithali 14:6. Jinsi ya kupata hekima ya Mungu, kufahamu dhamani ya hekima na kutoidharau. Mithali 14:6. Mwenye dharau hutafuta hekima asipate. Imeandikwa, mwenye dharau hutafuta hekima asipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupata hii hekima ya Bwana usidharau. Wakati mwingine hata tunahubiriwa na kufundishwa hekima hii, kuna watu wanadharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba wanaodharau, Biblia imesema mwenye dharau huitafuta lakini asiipate, ila bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Naomba tunapokuwa tunafundishwa hekima hii ya Mungu tusidharau. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofundisha tusifanye nini? Tusidharau, lakini tunyenyekee, tuipokee ili ya kwamba tupate maarifa. Pointi ya pili, wale wanaoandika, kubali kuwa, na hii ni kwangu inasaidia watu, kubali kuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuwa mpumbavu. Najua wakati mwingine unaweza pitia maneno jamani, lakini nyenyekea, kubali yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kukudharau, kubali tu. Hebu niwekee technician, niwekee Wakorinto wa kwanza 3, 1 Corinthians 3, 1 Corinthians 3 18 to 19. 1 Corinthians 3 18 to 19. Kubali kuwa mpumbavu. 1 Corinthians 3:18. Mtu asijidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona mtu anakufanyia kitu unasema kana sasa hii mbona imefanyika? Wewe kubali kuwa mpumbavu. Wakati mwingine mtu anaweza taka kupetolea maneno makali. Wewe tumia hekima, nyamaza, wewe kwa mjinga tulia, wacha ongea, maliza aende. Maana unapojibu mtu, mtu anakuambia maneno makali na unamwambia, matokeo hapo wote mmekosa hekima, mtapigana. Lakini sikiliza, miongoni mwenu katika dunia, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kukupa maneno makali, unaweza ukapitia maneno, nyenyekea. Yawe mazito yasikuwe mazito, wewe tulia, wewe kuwa mpole, yataisha. Kuwa mwenye hekima. Ukiona mtu anakutolea maneno magumu, maneno makali, hata ndani ya nyumba, wewe ni bibi ya mtu, Bwana anakupea maneno makali, tulia, nyamaza, kuwa na hekima, tulia, unyamaze. Maana ukiongea na yule anaongea, matokeo yake mtapigana. Kiongozi anapoongea na wewe unaongea, mtapigana. Lakini ukiwa mpumbavu, yote yaishe, utulie, suluhisho itapatikana. Ukionekana mpumbavu unasema what imeisha. Biblia inasema ya kwamba na uwe mpumbavu ili ya kwamba apate kuwa mwenye hekima. Waliokubali kuwa wapumbavu wameishi miaka mingi, waliokubali kuwa wapumbavu wamesonga mbele, waliokubali kudharauliwa wameendelea. Hapa ili ukikubali kuwa mpumbavu yote yanaisha, na ukikubali unakuwa mwenye hekima. Leo si unang'ang'ana na watu mpendwa. Mtu anaweza kukupea mambo makali mpaka unasema hata kama niyo PEFA KEGONGA ikae, mimi nimeacha vikwazo ikae, lakini wewe nyenyekea. Ndio wamekutusi, wamekupea maneno makali, wameona haufai, wanaona wewe hauwezi, wanaona huwezi kuongea, lakini sikiliza mpendwa, wewe nyenyekea, sema wacha yaishe. Nyenyekea, unasema ni sawa mumeongea, lakini namtumaini Mungu aliye mbinguni. Mumenitusi ni sawa, lakini najua ninamfanyia Baba aliye juu mbinguni. Mumesema ndio siwezi, lakini nafahamu Baba yuko mbinguni. Mumesema sifai, lakini nafahamu Baba yuko mbinguni. Mumesema siwezi, lakini ninafahamu Baba yuko mbinguni. Ukweli wewe kubali yaishe mpendwa. Watu wanaweza kupea maneno makali, lakini kubali yaishe. Maana ukikubali atapata kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, na hiyo inaendana hata na hiyo ya tatu, andika kuwa mnyenyekevu mpole. Kuwa mnyenyekevu mpole. Kuwa mnyenyekevu stroke mpole.
Kuwa mbali na kiburi. Technician, Mithali 11:2. Mithali 11:2. Kuwa mnyenyekevu mpole, yani kuwa mbali na kiburi. Mithali 11:2. Haya, sikiliza pale. Hebu angalieni huko jamani. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome huko kwa sauti kama unaweza kusoma jamani. Hebu tusome wote kwa sauti huko. Hukaa na wanyenyekevu. Hekima hukaa na kina nani? Ukiona mtu ako na kiburi, huyo hana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakwaya akikuwa na kiburi anaharibu kwaya. Unaambiwa chacha, lakini tunaomba uimbe vizuri na huu unakuja mazoezi. Msinisumbue. Hata hivyo, na unajua wakati huo anajua yeye tu ndio anategemewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata tu tunaomba Mwenyezi Mungu au anasaidia hawa technician wetu. Kuna makanisa wako na matechnician kiburi kweli kweli. Anasema nisipopiga hii kitu hakuna mtu atacheza. Hiyo siku ndio anakosa kuja kanisani na simu yake iko off. Kiburi. Lakini si Mungu atusaidie tupate wanyenyekevu. Unapata mtu hata yuko ndani ya kwaya anajua mimi ndio nitasolo. I'm telling you mimi ndio nitasolo. Sasa mnamtafuta kweli. Hiyo siku mnaenda studio ndio anakuja saa 7. Kwa sababu mnasema kia ameenda wapi? Lakini sikiliza. Ijapo kiburi ndipo ijapo nini? Aibu. Ukiwa na kiburi, aibu ni yako mwenyewe. Hiyo kuambia unaambianga watu unakuwa ni aibu yako mwenyewe. Lakini sikiliza, bali hekima ukana wanyenyekevu. Fulani tunaenda studio, tunaomba muingie saa 1, unawahi. Fulani tunafanya hiki, fulani tunafanya hiki, unanyenyekea. Inamaanisha uko na hekima. Na wacha nikwambie nyewe, mtu ambaye ako na hekima ni tofauti na watu wengine. Mama ambaye ako na hekima kanisani ni tofauti na watu wengine. Watu hata kanisani jamani, wacha niwaambie Wakristo, mimi hata siku hizi hata kanisa letu hili la PEFA, watu wamekosa hekima kwenye chakula. Wakati wa chakula, ukitaka kujua Mkristo, let us wait for food. Tuko na makambi kama hiyo yenye tunaleta hapa. Tunawasabu pale chakula tumepata chenye tumepata. Unaekea mtu chakula kwambia, acha niseme kwa Kikuria, sijui kama kuna watu ambao si Wakuria. Weri kabisa bono noruchinya mimu ni ogantu arunko mwaru nu inya mimu inde. Jamani, nyama ukitaka kule si utakula kwako, utanunua kilo kule kwako. Hapa tumekuja kuomba Mungu, ile umepata shukuru Mungu, tusonge na ibada. Sio kutusumbua na nyama moja hapa. Ikatenka ye kanisa ni nyamimu bako tura bantu kumikutano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa wewe nikuulize, umekuja yani unakosa nyenye wewe kilume, shukuru Mungu, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kitaka kula vizuri utakula kwako, si ndio? Hekima. Habari hekima ukana wanyenyeke. Hai. Number 4. Kuwa na roho ya utulivu. Kuwa na roho ya utulivu. Kuzuia maneno. Hey, technician, Mithali 10:19 mpaka 21. Kuwa na roho ya utulivu, kuzuia maneno. Mithali 10:19 mpaka 21. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye aizuiaye midomo yake hufanya akili. Ninapenda hiyo jamani. Hey, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye aizuiaye midomo yake hufanya akili. Hufanya nini jamani? Anayezuia midomo yake hufanya nini? Kuzuia mdomo wako, yani kuzuia. Katika wingi, unajua watu wanapokuwa unaongea maneno mengi tu, maneno mengi, unaongea maneno mengi, unaongea maneno mengi, kamati imeita ya kanisa, unaongea wewe kwenye kamati una dominate, unaongea maneno ya kuumiza kamati ya kanisa. Mumekutana kwenye kwaya mnapanga, unaongea maneno mengi na hata mengine na ya kuumiza. Lakini kujizuia wakati mwingine, kujizuia wakati mwingine, aizuiaye midomo yake hufanya akili. Maana wakati mwingine unaweza ongea uharibu. Si ni ukweli jamani? Uwe na kiasi. Uwe na nini? Nataka nizungumzie sasa faida moja ya hekima ya Mungu. Hiyo ilikuwa jinsi ya kupata.
Nataka niongee sasa faida moja, kuna nyingi lakini it is morning teachings. Nataka niongelee tu faida moja ya kukaa na hekima ya Mungu. Na hapo ndo nitamalizia. Nataka niseme tu moja. Faida moja tu, nataka ninene tu moja. Faida moja ya kuwa na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba technician uniwekee Yakobo 3:17. Yakobo 3:17. Nataka nizungumze hii faida moja ina crown faida zote za kukaa katika hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 3:17 Biblia inasema, lakini hekima itokayo juu. Ninapenda hii. Lakini hekima ambayo tunazungumza asubuhi ya leo, hekima ambayo ni ya Mungu ambayo tunainena asubuhi ya leo, hii hekima ambayo nimesema kama kanisa lazima tutembee nayo, lakini hekima itokayo juu, la kwanza ni safi. Yaani hekima ni safi, haina madoadoa, haina uchafu, haina kiburi, haina majivuno, haina kuchanganya changanya. Biblia inasema ni safi, tena ni ya amani. Hekima ya juu ni ya amani, ni ya kuleta suluhisho, ni ya kuleta watu pamoja. Biblia inasema tena ni ya amani. Inaendelea inasema ni ya upole. Hekima ya juu ni ya upole, inafanya wenye kiburi wanakuwa wapole, inafanya wenye majivuno wananyenyekea. Inasema tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina vitina, haina unafiki, haina vitina. Hekima ya Bwana haina vitina. Hekima ya Bwana haina vitina. Hekima hii ni safi. Unapokuwa na hekima ya Mungu, wewe ni mtu safi. Maneno yako yanakuwa safi. Yaani ukiwa na hekima ya Bwana wewe ni tofauti. Ukiwa na hekima ya Bwana tena ni ya amani. Ukiwa na hekima, amani ndani ya nyumba, amani ndani ya kanisa, amani ndani ya mtaa, amani ndani ya ushirika, amani ndani ya vyombo. Ukiwa na hekima hii ni amani na ni ya upole. Unapokuwa nayo wewe ni mpole. Asubuhi ya leo kanisa la Kegonga, wacha tutarajie hekima ya Bwana, wacha tutembee na hekima ya Bwana, wacha tutembee na hekima ya Bwana. Biblia inasema haina vitina, na inamalizia inasema haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanafiki wamejaa kanisani, kuna wanafiki wamejaa, lakini ukiwa na hekima ya Bwana haina unafiki. Huwezi kuwa mnafiki kanisani. Asubuhi ya leo Bwana atusaidie kama kanisa la PEFA Cathedral Kegonga. Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Loi, Jehova atusaidie tutembee katika hekima ya Bwana. Asubuhi ya leo watoto wetu, kanisa letu, watoto wadogo, Bwana wape hekima, watembee katika Bwana. Akina mama wetu, Bwana tusaidie asubuhi ya leo tutembee katika hekima ya Bwana. Asubuhi ya leo mfalme wa falme ambaye ni Simba wa Yuda jemedari, Bwana wa majeshi, Mungu wa Elia, asubuhi ya leo atusaidie watoto wetu vijana wanapokuwa watembee katika hekima ya Bwana. Asubuhi ya leo Bwana atusaidie wakati tunasonga mbele, kanisa linapopanuka, sisi kama cathedral, Bwana atusaidie tutembee na hekima ya Bwana, kwa sababu tukitembea nayo sisi ni wapole, sisi tunakuwa wazuri, tunakuwa na amani ya kutosha. Bwana tusaidie asubuhi ya leo kanisa letu la cathedral, hata bishop wetu Nyahure pamoja na mama bishop, Bwana tusaidie tutembee katika hekima. Bwana tusaidie tutembee katika hekima. Jehova Jireh atuachilie ya kwamba asubuhi ya leo achilie neema ya hekima, achilie neema ya upole, achilie neema, achilie kwa jina la Yesu aliye hai, achilie katika jina la Yesu. Wapende wasipende, Bwana achilie neema katika jina la Yesu aliye hai. Bwana tusaidie kama kanisa.
Tutembee katika hekima ya Bwana, atusaidie kama kanisa, tutembee katika hekima ya Bwana, atusaidie kama vijana, atusaidie kama watoto, atusaidie kama kanisa letu. Kanisa letu linapoendelea na ofisi ya cathedral, Bwana atusaidie, tutembee katika hekima. Kwaya yetu Bwana atusaidie, watembee katika hekima. Watoto wa Sunday school wanapokuja, wanapokuwa wadogo, Bwana atusaidie. Mzee wa kanisa Bwana atusaidie, mwandishi wa kanisa Bwana atusaidie, mwenyekiti wa vijana Bwana atusaidie, mwenyekiti wa kina mama Bwana atusaidie. Jehova atusaidie, alijenge kanisa lake, atusaidie katika jina la Yesu, atusaidie asubuhi ya leo, tutembee katika hekima ya Bwana, atusaidie katika jina la Yesu. Bwana achilie neema katika jina la Yesu aliye hai, achilie katika jina la Yesu. Tutembee katika hekima, tutembee katika hekima, tutembee katika hekima. Achilie katika jina la Yesu, achilie neema ya hekima, achilie katika jina la Yesu, achilie asubuhi ya leo katika familia zetu, achilie hekima kwa jina la Yesu aliye hai, achilie kina baba, achilie katika jina la Yesu, achilie in the mighty name of Jesus, achilie katika jina la Yesu, tutembee katika hekima, achilie katika jina la Yesu, achilie in the mighty name of Jesus. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Mfalme Mungu mkuu, yeye ni mwema asubuhi ya leo. Yeye ni mfalme. Atusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana Mungu wangu, nipe hekima itokayo juu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nipe hekima itokayo juu. Ninapoongoza familia yangu, nipe hekima itokayo juu. Ninapoongoza kanisa hili la PEFA Kegonga, Bwana nipe hekima. Wewe fungua kinywa chako, mwambie Bwana kuachilie hekima katika jina la Yesu aliye hai. Wewe fungua kinywa chako, Bwana ampe hekima Bwana yako, ampe hekima watoto wako, awape hekima, awape hekima. Fungua kinywa chako, hekima ndani ya jamii, hekima ndani ya familia, hekima ndani ya watoto, hekima ndani ya kanisa. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nipe hekima ninapoongoza watu, Bwana nipe hekima ninapoongoza watu. Mwambie Bwana akupe hekima. Bwana yu hai, Bwana yu hai, yeye ni mwema, atakupa hekima kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye ni mwema, atakupa hekima katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akuachilie in the mighty name of Jesus. Ambia Bwana akupe hekima katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwenye nguvu na mamlaka ni wewe.
Akupe hekima Bwana. Yes, yeye ni Mungu.
Sharabakaterebeza.
Yes. Yes. Yes.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Naomba tuamini. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wakati wa praise and worship mkanyage huku. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako la asubuhi. Limekuwa neno la kutujenga. Wana wako na wakabidhi mikononi mwako, ukawahudumie sawa sawa mapenzi yako. Tumefunzana kuhusu hekima. Naomba hekima hii iende pamoja nasi, itufuatilie katika huduma, itufuatilie katika maabudu, itufuatilie katika kanisa, itufuatilie katika jamii zetu, itufuatilie katika jina la Yesu. Tunapoendelea na ibada hii, ninaikabidhi mikononi mwako Mfalme wa falme, wana sifa na maabudu, Mfalme wa falme, ibada za matoleo, ibada ya Bwana, Mfalme ya uimbaji, ibada ya neno la mchana Bwana, zote ninakabidhi mikononi mwako Bwana. Roho Mtakatifu tuhudumie, Roho Mtakatifu enda pamoja nasi, kanene pamoja nasi Bwana, peto pepete kama nafaka, achilia katika jina la Yesu aliye hai. Asante maana ni mkuu, asante maana utatenda. Katika jina la Yesu tumeomba hata na kumwamini. Pigia Bwana makofi, shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Lift up your hands to this morning. Inua mikono yako mbele za Bwana. Shukuru Bwana kwa sababu ya neno lake kwa asubuhi ya leo. Pendwa, neno limekuja kutunoa. Bwana amenena na mioyo yetu kwa asubuhi ya leo. Neno ambalo ni wachache sana wanalolizungumzia, lakini Bwana amemtuma mtumishi wake kwa asubuhi ya leo. Ametuzungumzia kuhusu hekima. Hekima itatusaidia, ndivyo mtumishi wa Bwana amesema.
Kwamba itakusaidia hata katika familia, katika kumlea watoto wako. Bwana ashushe hekima yake. Rikarabazaya. Shukuru Bwana tu kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe Bwana kwa asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus, O Lord, we magnify your name, King of Glory. Tunaliinua jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako. Nani mwingine kama wewe, mfalme wa amani? Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako kwa asubuhi ya leo. Baba, amenena na mioyo yetu Bwana, amezungumza Bwana wa mabwana neno lako mtakatifu wa takatifu, sawia na vile ulivyokuwa umemzungumzia mtakatifu Bwana. Baba, amenena kuhusu hekima juu ya maisha yetu. Tamanio langu Bwana wa mabwana, mimina hekima yako mfalme wa amani, na ile hekima ya ulimwengu kaiondoe katika moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Baba, hata ninaposimama kukutumikia, hata ninapokutumikia mfalme, ninapokutafuta Baba, nisikutafuta na hekima ya ulimwengu, nikutafute Baba katika roho na kweli, nikutafute Bwana kulingana na hekima yako mtakatifu. Nani mwingine kama wewe Bwana wa mabwana? Wewe ni mwema siku zote, mtakatifu wa takatifu. Tunaliadhimisha jina lako mfalme mkuu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sharabakatiribuzai. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana kwa asubuhi ya leo mpendwa. Tunapoinua mikono yetu ni ishara moja ya kusarenda mbele za Bwana, ni ishara ya kuonesha huna kingine cha kutumainia ila ni Baba tu ambaye yuko juu mbinguni. Huyu ndiye tunayemtumainia hata kwa asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Sema kila siku, kila saa, mwaminifu. Sema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, sema kila siku, kila saa, wewe ni mwaminifu. Sema kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Yalale. Imba kila siku, kila saa, wewe mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Sema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu Bwana. Sema kila siku, kila Kila saa, wewe mwaminifu, sema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, abudu kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, sema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, wewe Bwana, sema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, Bwana sema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, Bwana sema kila siku, kila saa, sema kila siku, kila saa, kwangu Bwana, nasema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, Bwana, nasema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, Bwana, nasema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, sema mwaminifu ni wewe, mwaminifu ni wewe Bwana, kila siku Bwana, wewe ni mwaminifu, kila siku, kila siku, kila siku Bwana, umekuwa mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, nasema kila siku, kila saa, weza yote, nasema kila siku, kila saa, wewe mwaminifu, imba kila siku,